Amen. Kama ulikuwa haujui basi ngoja nikujuze kidogo kuhusu suala la Twitter. Natumaini utakuwa umepita kwenye social media, utakuwa umekutana na hii issue inahusiana na Twitter. Twitter bana inatupiwa lawama sana, ambayo sasa hivi inajulikana kama X. Inatupiwa lawama kivipi? Kwamba Twitter kuna baadhi ya vitu ameviongeza. Moja kati ya vitu ambavyo vinapingwa sana nchini kwetu ni kuhusiana na masuala ya mapenzi ya jinsia moja. So bana Kigogo ameweza kunukuu kauli ya Mwamposa kisha kuikosoa. Mwamposa ni moja kati ya watu ambao nao wanapinga sana uwepo wa Twitter ama X. So bana Mwamposa alisema kama Mungu alivyosema na wana wa Israeli katika safari ndefu iliongozwa na Musa, na mimi nitasema naye katika mwezi huu wa 6 mpaka kufikia mwezi wa 7 mwanzoni, mtandao huu wa Twitter utafutika nchini. Hayo ni maneno kutoka kwa Boniface Mwamposa. So bana Kigogo aliposti hiyo kauli ya Boniface Mwamposa kisha akaandika chini caption inayosema matapeli wanaiogopa Twitter kwa sababu kule wanaanikwa na utapeli wao, jitu la hovyo, mposaposwa. So bana baada ya kuandika hivyo Kigogo, kuna watu, si unajua bwana, siku zote hauwezi ukawa na watu tu wanaokukubali. So bana kuna watu wakaja na kumkosoa tena Mwamposa baada ya watu wengi sana kuandika maneno ya kashfa kwa Mwamposa. So bana waliandikaje? Huyu anasema kwamba linatumika kwa sababu lina manyumbu wengi wanamlilia shida za dunia. Huyu mwingine akasema bado tuna kumbukumbu za waliokufa Moshi, kama hakuweza kuwazuia hao wasiangamie. So huyu mwingine akasema tapeli wa mafuta, huyu simwamini. Huyu mwingine akasema futeni na mitandao ya simu, futa WhatsApp, Insta mpaka YouTube, tutatumiana barua posta. Huyu mwingine akasema wanamtumia cause ana manyumbu wengi, watamsikiliza aisee. Huyu mwingine akasema mbona corona hukusema hivyo? Hapo naanza sasa kushtuka sasa na mimi. Huyu mwingine akasema kulikoni? Huyu mwingine akasema wanaangamia kwa kukosa, akaweka dash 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 akili. Huyu mwingine akasema huyu mwenyewe tapeli. Huyu mwingine kabisa wa mwisho akasema Yesu akirudi hawa watu watakimbilia wapi? Sina jibu, nafikiria nitamwambia nini. So bana kuna watu wengi sana ambao walicomment hiyo post ya Kigogo kuhusiana na Boniface Mwamposa kuweza kuunga mkono kufutwa kwa mtandao wa X ama Twitter. So mmoja kati ya mtandao ambao watu wamekuwa akitupiana madongo makavu live ni mtandao wa Twitter. Kwani Twitter bana huko viongozi huchambuliwa kweli kweli na baadhi ya watu wa siasa wanajua kule Twitter kuna kitu gani. So bana drop comment nayo tuambie hapo. Je, unaona mtandao wa Twitter kufutwa? Je, ni migogoro ya kisiasa ama ni masuala ya mapenzi ya jinsia moja ndiyo yanachochea kufutwa kwa mtandao huu? So bana drop comment, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.